Watu 14 wameuawa huku wengine wawili wakijeruhiwa vibaya katika mapambano iliyochukua takribani siku mbili kati ya wafugaji na wezi wa mifugo katika eneo la Suyan, kaunti ya Samburu nchini Kenya. Kamishna wa kaunti hiyo Abdrisak Jaldesa amesema majambazi 9 waliuawa baada ya kuwapiga risasi wafugaji ambao ni wenyeji wa eneo hilo, ambao watano kati yao walifariki.
Uvamizi ilitokea jana na asubuhi ya leo. Mwili ile tumepata kuona hapa msituni ni 9 ya wale raiders walikuwa wamevamia pande hii, na wale community ingine ni mwili 5. Wote ni 14 ile wapa tuko kwa kichaka.
Majeruhi wa tukio hilo wamepelekwa katika hospitali ya kaunti ya Samburu katika mji wa Maralal, huku miili ya waliouawa ikiwekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali hiyo. Kikosi cha askari wa usalama kimetumwa katika eneo hilo ili kuimarisha zaidi usalama wa maeneo hayo. Jaldesa aliwaomba wakazi wa eneo hilo kuwa watulivu, huku akisema serikali inafanya kila juhudi kuwalinda wao pamoja na mali zao. Mwakilishi wa wanawake wa eneo hilo, Maisoni Leshomo, ni miongoni mwa waliofika Suyan kuzipa pole familia zilizopatwa na majanga hayo. Na yeye akakemea shambulio hilo huku akiitaka serikali ya kitaifa kulinda maisha na mali za wakazi wa eneo hilo.
Watu wamepoteza maisha pande zote mbili. Waturkana wamepoteza maisha, Samburu wamepoteza maisha, lakini ni Wasamburu ndio wamekuja kuvamiwa. Na mpaka sasa hivi pahali tunasimamia ng'ombe bado vijana wanang'ang'ana kurudisha, na ndio hizo zinapita nyuma yetu hapa. Sasa hivi ng'ombe karibu 60 ndio hizo zimepita hapo. Na kutoka jana saa 10 ilikuwa ni vita tu, watu hawajalala pande hii. Ningependa tu kuomba ofisi ya Matiang'i, ikiwa mtu mmoja saa ingine inakufa pahali moja tu, utaona mandege kila pahali. Kutoka saa 10 jana mpaka leo hatujaona chochote imetoka Nairobi kuja kuangalia watu wanakufia, wanasosania nini, ama watu wamekufa kiasi hii hatujaona. Tunasema asanti, tuko na officers wa serikali, wale anatoka Maralal, wale anatoka Baragoi, ndio sasa tuko nayo wamefika.
Wale watu ambayo wamekuja kufahamia vijana wetu hapa. Mimi naona kama ni serikali ingine, sijui imetoka wapi, na nafikiri serikali isipochukua hatua itakuwa na serikali ingine hapa ambaye serikali ya Kenya hawezi kucontrol. Kile ninaona inakuwa mbaya kabisa. Hata vijana wetu hawatawezana na hawa, hata polisi hapa hawatawezana. Kwa hivyo ni vema vizuri kabisa Matiang'i akuje na ile timu yake wako naye huko Nairobi.
Taarifa hii imeandaliwa na Innocent Matara. Nikusihi sana endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Hii leo tumefika makao makuu ya nchi, hapa ni Dodoma. Hii leo tumefika katika kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania, kiwanda kikubwa ambacho chenyewe kimejikita katika uzalishaji wa mafuta ya kupikia. Wao wanazalisha mafuta bora kabisa ya Golden Harvest. Miongoni mwa mafuta bora kabisa ya kupikia yanazalishwa hapa nchini Tanzania na kiwanda hiki cha Wazalendo ambacho ni kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania.
Mimi Fulgence Anton ni mtaalamu wa kemikali na udhibiti ubora. Natumia bidhaa ya Pyxus. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda Tanzania mwezi wa 12.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.